Tusomee 15 Mathayo 21, teremke hapo chini.
Read for us. Matthew 15:21 downwards.
Yesu akaondoka akaenda kando pande za Tiro na Sidoni. Na tazama, mwanamke Mkananayo wa mipaka ile akatokea, akampazia sauti akisema, "Unirehemu, Bwana, mwana wa Daudi, binti yangu amepagawa na pepo." Wala yeye hakumjibu neno. Nao wanafunzi wake wakamwendea wakamwomba wakisema, "Mwache aende zake, kwa maana anapiga kelele nyuma yetu." Akajibu akasema, "Sikutumwa ila kwa kondoo waliopotea kwa nyumba ya Israeli." Naye akaja akamsujudia akisema, "Bwana, unisaidie." Akajibu akasema, "Si vyema kukitwaa chakula cha watoto na kuwapatia mbwa." Akasema, "Ndiyo Bwana, lakini hata mbwa hula makombo yaangukayo mezani pa bwana zao." Ndipo Yesu akajibu akamwambia, "Mama, imani yako ni kubwa, na iwe kwako kama utakavyo." Akapona binti yake tangu saa ile.
Then Jesus went thence and departed into the coast of Tyre and Sidon. And behold, a woman of Canaan came out of the same coast and cried unto him, saying, Have mercy on me, O Lord, thou son of David. My daughter is grievously vexed with a devil. But he answered her not a word. And his disciples came and besought him, saying, Send her away, for she crieth after us. But he answered and said, I'm not sent but unto the lost sheep of the house of Israel. Then came she and worshipped him, saying, Lord, help me. But he answered and said, It is not meet to take the children's bread and to cast it to dogs. And she said, Truth, Lord, yet the dogs eat of the crumbs which fall from their master's table. Then Jesus answered and said unto her, O woman, great is thy faith, be it unto thee even as thou wilt. And her daughter was made whole from that very hour.
Kumbe kuna imani kubwa.
So there's great faith.
Na Yesu anasema, binti, mama, imani yako ni kubwa.
Jesus says, Mother, your faith is so great. Okay.
Kumbe kuna imani kubwa na imani ndogo.
So we have great faith and little faith.
Mama, imani yako ni kubwa.
Mother, your great faith is great.
Ni kubwa vipi?
How is it great?
Ameita Yesu ni rehemu, akanyamaza.
She has called Jesus, have mercy upon me. He was quiet.
Lakini hakukoma kuita, maana amenyamaziwa, hajapata jibu.
But she never stopped calling because Jesus is silent.
Kule kunyamaziwa hakukumfanya akate tamaa, avunjike moyo, maana hajapata jibu.
Jesus being silent didn't make her to be discouraged because she has not got the answer.
Kaendelea kuita, unirehemu mwana wa Daudi.
She continued crying, Have mercy upon me, Son of David.
Hata watu wanasema nyamaza, mwache, anapiga kelele nyuma yetu, mwache.
People say, keep quiet. She's quiet behind us.
Maana wanafunzi wamechoka na yeye, wamemshauri kwa mengi, wamemuombea siku nyingi,
Because the disciples are tired with her. They've counseled her in so many areas and prayed for her in plenty of days.
wamekata tamaa na yeye.
They've despaired with her.
Yesu akasema, hapana, mimi sikutumwa ila kwa kondoo waliopotea katika nyumba.
Jesus said, I came for the lost sheep in the house of Israel.
Nimwache kivipi?
I leave her how?
Hakuchoka mama huyo, akaendelea kuita, ijapokuwa anaambiwa nyama.
The mother never got tired. She continued calling and calling, though Jesus was quiet.
Akaingia na yeye ndani ya nyumba.
Then she got with him in the house.
Haleluya!
Hallelujah.
Akamsujudia.
She worshipped him.
Kule kuchelewa kupata hakukumfanya akate tamaa, asiendelee kuita, asiendelee kumtumaini, asiendelee kuomba.
Lateness to receive never made her to despair, not to continue crying out, not continue hoping in him, not continue praying unto him.
Haya, amekuja mbele za Bwana Yesu,
Okay then. She has come before the Lord Jesus.
unirehemu, si vyema kuchukua chakula cha watoto kuwatupia mbwa.
Have mercy upon me. It's not good to take the children's food and cast to the devils.
Mtu aaminie anaonyeka, anafundishika, anakubali manyonge, hafichi dhambi.
One who believes, receive the warnings, is teachable, accept the weaknesses, doesn't hide sin.
Wewe umekosa, wasema mimi sijui maneno.
Now, you are wrong and you say, I don't know.
Uamini Mungu, muongo.
You don't believe in God. You are a liar.
Wewe uamini Mungu.
You don't believe in God.
Msamaha uliwekwa kwa wakosaji.
The forgiveness was set for the trespass.
Wewe unakubali, unakataa kusema nilikosa pale na pale.
You refuse to say, I was wrong in this area and this area.
Si wewe umwamini Mungu.
Now you don't believe in God.
Ufalme wa mbinguni si wako.
The heavenly kingdom is not meant for you.
Mama akasema ni sawa, hata umbwa hula makombo yaangukao chini ya meza bwana zao.
The mother said, it's okay. Even the dogs eat from the crumbs falling from the table of the master.
Lile onyo, lile fundisho alikumfanya achukie.
The warning and the teaching, she never hated.
Maana nichukie niende wapi?
Because I hate and go where else?
Na huyu ndiye mwenye uzima wangu.
And this is the one having my life.
Ajapokemea, ajapofanya nini, litokalo kinywani kwake ni la kuokoa.
Whenever he rebukes and does what? What will come from his mouth saves.
Hata kama laumiza moyo ni la kuokoa.
Even if it has the heart, but it saves.
Ndiyo Bwana, hata umbwa wahula makombo yaangukao chini ya meza za bwana zao.
Yes, Lord, but the dogs too eat from the crumbs falling from the table of the master.
Imani yako ni kubwa.
Your faith is so great.
Kunyamazia kote, tena kukemewa kote na wengine, ila wewe hukukata tamaa, hata kukuonya kote.
All the silence. Again, being rebuked all that time. But to never despair. And the way I warned you,
Neno ambalo mtu aweza sema kama nivyo kaina kanisa lenu na nitaumbwa mimi, tena bado wasema ndio.
something one can say, stay with your church. You're calling me a dog. Again, you still say yes.
Imani yako ni kubwa.
Your faith is so great.
Imani yako ni kubwa.
Your faith is great.
Mimi kuna imani kubwa na ndogo.
So we have great faith and little faith.
Mwingine ni waku hata amekosa mseme pole ndugu, wewe ndiwe, wewe ndio utamuona basi hata alivyovificha atavitoa huo.
One is wrong, but you tell him, sorry, brother, and sorry, brother. So you'll see him, whatever he hid, now he brings to the surface.
Imani ndogo. Haleluya.
Hallelujah.
Akikosa mtubu ninyi.
When it's wrong, you repent.
Maana jana aliwapa mikate na juzi akawapa nini?
Because yesterday he gave you loaves of bread, so you should not rebuke him.
Sasa msikemee. Ndio anaendelea kuwa mwongofu sasa.
Now he'll continue being a saved person.
Hata vile alivyoficha mvunguni atawaambia shikeni, ndio.
What he has hidden under bed, he'll give unto you.
Imani ndogo hii.
Very little faith.
Amen.
Amen.
Lakini huyu akasema imani yako ni kubwa.
But this one was told, your faith is so great.
Kilichomfanya anazuilika kupata hata wanafunzi ilikuwa ni ana uchafu ndani yake.
What made her to be hindered? She had some defilement in her.
Mtu anayefananishwa na umbwa asiyekula vya mezani ni vile viangukapo chini.
One likened to a dog who doesn't eat from the table but something falling, meaning this person is not clean.
Maana yake si safi mtu. Akakubali kuonyeka na kufundishwa dhambi
She accepted to be taught and warned the sin, and she repented.
na akatubu. Binti akapona huo.
The daughter was healed.
Haleluya.